Barbara Gonzalez ni moja ya jina ambalo limetawala sana katika kikao ambacho bilionea Mohamed Dewji ambacho aliitisha na kukaa na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kujadili na kuweka mikakati bora ya uendeshaji na kuinua klabu hiyo kutoka hivi sasa ambapo klabu hiyo haifanyi vizuri katika michuano mbalimbali. Sasa moja ya ajenda ya Barbara Gonzalez ni kuimarisha eneo la usajili, kwani tukumbuke hivi sasa mashabiki wengi ama klabu hiyo watu wamekuwa wakipigia kelele katika eneo la usajili, ambapo tunaarifiwa kwamba wachezaji baadhi ambao wanasajiliwa ndani ya kikosi hicho basi hawana tija ya kucheza ndani ya kikosi hicho, na moja ya wachezaji ambao wanatajwa zaidi basi ni Saido Ntibazonkiza ambaye watu wengi wamekuwa wakilalamikia juu ya umri wake na uwepo wake ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia wafungaji Fredi Michael Cobran, lakini yupo Pa Omar Jobe ni moja. Hao ni baadhi ya nyota ambao watu wengi wamekuwa wakipigia kelele juu ya uwezo wao ndani ya klabu ya Simba. Kikao hicho kilikuwa na ajenda mbalimbali, lakini ajenda kubwa basi ni kutatua changamoto za wachezaji, na taarifa zinasema kuwa waliitwa baadhi ya mafungu na kocha mkuu Abdelhak Benchikha basi aliweza kuitwa na kusema changamoto ambazo anazipitia ndani ya klabu hiyo. Lakini taarifa njema kwa shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia shabiki wa soka wa hapa nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania kwamba urejeo wa Barbara Gonzalez ndani ya klabu hiyo utaleta manufaa ama matumaini mapya, kwani tukumbuke kipindi cha Barbara Gonzalez anatambulishwa mwaka 2020 na kujiuzuru mwaka 2023, aliweza kufanya makubwa ndani ya klabu hiyo. Bana, kama unamkubali Barbara, tafadhali shuka katika comment section na uniambie unamwelezeaje Barbara Gonzalez juu ya urejeo wake ndani ya klabu hiyo na mikakati yake juu ya kuimarisha klabu hiyo. Usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, bye bye.